Free kwa mama wajane, si ndio?
Vijana katika eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, wameelezea kukabiliwa na changamoto za ufisadi na masharti magumu kutoka kwa serikali wanapotafuta vitambulisho vya kitaifa. Hatua hii imewafanya wengi wao kukosa ajira na huduma nyingine muhimu za serikali. Wakizungumza baada ya warsha ya uhamasisho kuhusu haki zao za kuwa na vitambulisho vya kitaifa, shirika moja la kijamii liliweka wazi kwamba ukosefu wa vitambulisho vya kitaifa umewanyima vijana wengi nafasi ya kujisajili kwenye mpango wa kazi mtaani na kusababisha ongezeko la visa vya uhalifu kutokana na ukosefu wa ajira.
Kutoka Uganda na Kenya, na unapata kwamba wazazi wengine wetu walioleka huku wakilitoka Uganda, na hilo limeathiri sana vijana wengine kupata vitambulisho, kwa sababu wanapoenda kuapply kitambulisho wanaelezwa ya kwamba watoe ID ya mzazi. Kukosekana kwa vitambulisho inawaathiri kupata huduma za serikali, kwa sababu ndio uweze kupata huduma ya serikali lazima ukuwe na kitambulisho.
Tulikuwa na changamoto mingi sana wakati wa ID, kupata ID vetting. Ya kwanza imekuwa hiyo corruption and bribery. Hapo mahali pa kupeana pesa, hapo time ya wanakuambia utoe pesa fulani ndio ukaweza kupata ID. For example, this year on February nilikuwa nimeenda vetting hapo Funyula. I was asked to give 500 shillings, whereas watu wengine walikuwa wanapeana 200 shillings, ili hali ni free. So kuna restrictions zingine hapo unauliza, for example, kuna restriction kama ya mzazi afaa ajilete hapo mwenyewe mzima mzima, ili hali hizo miaka za kitambo haikuwa na mzazi maybe kuja kuweka signature ama mimi nilienda hapo wakaniambia mzazi mpaka ajitokeze hapo aweze kuweka signature na stamp. Ili hali hiyo pia ni changamoto sana.
Shirika la maendeleo ya wanawake.